Kibuyu kimekuja kuganda Salma. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hapana. Hapana.
Toka nyumbani kwangu Salma. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu.
Mtoto anakufa na kibuyu yule. Twende tukamsaidie, twende.
Akram. Akram.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya.
Mtoto wangu amekufa mbele yangu. Hivi unajua kiasi gani naumia? Unajua kiasi gani maumivu ninayopitia Salma? Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu Salma.
Mwajabu, naomba unisikilize. Jana ulipotoka kwangu ukiwa unakimbia, nimekuja leo tuzungumze nijue tatizo ni nini, lakini sio kunifukuza.
Tatizo kama nilivyokuambia. Kibuyu kimekuja kuganda Salma. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hapana. Hapana.
Toka nyumbani kwangu Salma. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa.
Vipi? Mbona mnagombana? Na umemfukuza rafiki yako kipenzi. Kuna tatizo gani?
Juma, nimeamini yale maneno yako. Ni kweli Salma ni mchawi.
Ehe, umeaminije? Jambo gani ambalo limekufanya wewe ukaamini kwamba yeye ni mchawi?
Juma, mbele ya macho yangu kibuyu kilikuja, lakini cha ajabu hakijamdhuru Salma. Unaona ni jambo la kawaida? Salma ni mchawi Juma.
Nilikwambia hayo yote, lakini wewe ukaniona mimi naongea tu pasi na kuongea na mambo ya msingi. Nimeongea mambo mengi sana juu yako, nikakwambia kwamba yule ni mchawi, kaa naye mbali, lakini wewe ulijifanya hausikii chochote na ukaendelea kukaa naye. Sasa umejionea wewe mwenyewe. Nilikwambia mambo yote yanayozungumzwa, basi ujue hayo mambo ni ya kweli, lakini wewe ulikuwa mbishi sana. Lakini nilisha kuonya hayo yote, yule ni mchawi wa hichi kijiji. Kwa nini atokewe na kibuyu asizurike? Kwa nini watu wengine watokewe na kibuyu wazurike? Eh? Mtu yoyote anayetikisika mbele ya kile kibuyu basi anakufa muda huo huo. Kwa nini yeye alitikisika kama unavyosema maneno yako na hajafa? Yule ni mchawi kwa 200%. Yule si mtu mzuri kabisa. Lakini wewe ulikuwa mbishi sana na ukaendelea kukaa naye urafiki. Jana sasa umeshuhudia hayo yote, na ndio maana sasa hivi umekaa umenyong'onyea sana kama kuku aliyepigwa na mvua na baridi kali. Ila nakupa pole. Mimi wacha niondoke zangu.
Ase, mimi kuna kitu kinanipa wasiwasi kabisa.
Mama Siwatu namshuku na wasiwasi nacho na kila kitu hichi kinachoendelea hapa kijijini. Mama Siwatu nimekutana naye mara mbili porini, lakini kila nikikutana naye anakuwa na wasiwasi.
Inaweza ikawa kweli.
Hapana. Naona nyinyi mnaongea tu, lakini Jumbe ukweli unaujua, lakini ukweli unauficha na unataka kumsingizia Mama Siwatu kwamba anahusika na haya matukio, hali ya kuwa mchawi anajulikana kabisa ni Salma. Kisha unaanza kusema sijui Mama Siwatu umekutana naye msituni. Hayo yote ni ya nini? Mchawi ni Salma, mchawi wa kijiji anayesababisha matatizo yote ni Salma tu.
Hivi wewe,
Wewe umekutana naye porini wapi? Na umekutana naye lini?
pori lile la chini kule kubwa lile nimekutana naye mwisho jana tu nimekutana naye tena, nikikutana naye anakuwa na wasiwasi. Basi tungesema angeenda kutafuta chochote, hamna. Alafu kila tunavyoangalia siku zinavyozidi kwenda, mtoto wake anazidi kupata nguvu. Hii itakuwa dhabiti, kuna kitu anachoenda kufanya kule porini, anajua. Yaani nikikutana naye anakuwa na wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Kuna kitu kinachoendelea hasa hasa kwenye hili jambo ambalo linatusumbua hapa kijijini. Yeye atakuwa anahusika. Ule Mama Siwatu ni mchawi
Huenda ikawa ni kweli, maana hata sasa hivi namuona mtoto wake kidogo anapata nguvu, anatembea tembea na hajawahi kwenda hospitali.
kweli kabisa.
Hamna chochote hapo. Nasemaje? Hata kama unakutana naye msituni mara mbili, huenda ameenda msituni kutafuta dawa ya mwanawe ya kumtibia. Wewe utajuaje?
Yaani madokta wote wameshindwa, wachungaji sijui wameshindwa, ameenda kila aina ya mganga, lakini hamna dawa iliyomweza kumfanikisha mtoto wake.
Sasa
Leo yeye ameenda tu kres kutafuta dawa na haya.
sikiliza.
Basi ningekutana naye angekuwa na chochote mkononi, basi hana.
Hata kama hana, kuna dawa nyingine ni siri. Kuna dawa nyingine zina miko. Hauwezi tu ukazishika mkononi ukatembea nazo. Inakuwa dawa hiyo ishaathirika tayari, inakuwa haifai tena kwa matumizi. Kuna dawa nyingine ni siri, huenda amechukua dawa ameificha kwenye kanga yake, wewe utajuaje? Na umekutana naye tu unasema ana wasiwasi. Hata kama ana wasiwasi, lakini huenda wewe umemshtukiza, umetokea tu ghafla hivi.
Juma, haya maneno ya Jumbe mimi naanza kuyaamini sasa, kwa sababu kutokana na maelezo ambayo ameniambia au ambayo ametuambia sote, hapa kuna kitu. Hebu inabidi tulichunguze hili.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu. Hakichagui mtoto wala mkubwa, wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda. Mbio zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha ilitawala enzi na enzi, ghafla pepo kaugeuka, machozi na manyonzi, uchawi wa giza ukinimeza pole pole.
Hodi. Salma. Asante.
Jumbe, vipi?
Naam. Safi, vipi?
Safi.
Siku hizi sikuoni, sioni ukienda shamba, sioni ukienda kuchota maji. Kuni siku hizi tena hauendi kabisa. Vipi kwani? Unaumwa?
Jumbe, mimi siumwi, ila nahofia usalama wangu. Kijiji kizima kinashutumu mimi ni mchawi. Naogopa hata kutoka kuonyesha sura yangu, kwani anaweza akatokea hata mwanakijiji mmoja akanichoma mimi kisu, kwa sababu ananichukia. Nitaificha wapi mimi sura yangu? Hata rafiki yangu Majabu ameamua kunikana mimi, ameamua kunikataa kabisa. Anadai mimi ndiye niliyesababisha kifo cha mtoto wake. Jumbe, naumia, naumia sana.
Pole sana Salma. Najua unapitia wakati mgumu sana. Ila mimi hapa ni kama kakaangu. Na wewe ni kama dada yangu. Kwa hiyo usiwe na mashaka kabisa. Hamna mtu yoyote atakufanyia chochote. Hizi ni hasira tu. Hata sisi wengine tumeumizwa na hivi vitu, lakini bado tuna imani vyote vitaisha. Kwa hiyo haina haja ya kujificha. Kuwa na amani.
Sawa Jumbe, nashukuru kwa msaada wako, nashukuru kwa faraja yako, nashukuru sana.
Asante pia. Ila mimi ni kama kaka yako na wewe ni kama dada yangu. Kwa hiyo chochote Ukihitaji kunishirikisha, huna budi kunishirikisha.
Sawa.
Asante, mimi naenda.
Haya, karibu.
Usisite kuniambia chochote.
Sawa.
Mwajabu, kwa nini umefanya hivyo? Kumbuka, sio kila ukikutana na kibuyu lazima kikuue.
Hivi wewe unaongea upumbavu gani? Eh? Tangu jenga la kibuyu limeanza, nani ambaye alitokewa na kibuyu hakuganda afa akawa salama? Eh? Tena mbuzi sio kaniambia upumbavu wako. Na machungu kumpoteza mtoto wangu, na machungu Jumbe. Hivyo usije ukaniambia ujinga wako. Nadhani utakuwa umenielewa. Siku nyingine ukinisimamisha hapa, usiniambie upumbavu wako.
Kimbia nyumbani mwanangu, kimbia nikukute nyumbani. Kimbia nikukute nyumbani.
Mama njoo, mama njoo.
Akram, kimbia mwanangu, kimbia nikukute nyumbani mwanangu.
Mtoto anakufa na kibuyu yule. Twende tukamsaidie, twende.
Akram, Akram, Akram.
Hey, hey, njoo, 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 njoo. Njoo huku, njoo. Hey, njoo, njoo kibuyu, njoo. Njoo huku, njoo, njoo, njoo.
Akram. Mwanangu, amka mwanangu, amka mimi. Amka, nitabaki na nani? Mimi. Amka mwanangu, amka. Amka, Akram, Akram.
Akrama, amka mwanangu.
Njoo, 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 njoo.
Njoo.
Njoo sasa, njoo.
Njoo.
Njoo, njoo, njoo huku njoo.
Njoo. Njoo.
Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo.
Njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo huku. Njoo. Njoo huku. Njoo. Njoo huku. Njoo, unaogopa nini? Njoo, njoo.
Sogea.
Njoo huku. Njoo huku. Njoo, njoo, njoo. Njoo huku.
Njoo, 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 njoo. Njoo huku, njoo, njoo. Wewe njoo, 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 njoo. Wewe. Kimeenda wapi?
Au kimetoboa?
Kimeenda wapi?
Sijui itakuwa kimepotelea.
Wewe kimeenda wapi?
Njoo. Njoo. Njoo huku. Njoo huku. Njoo.
Mbona uko hivi kwenye hali hii? Nini shida?
Ubwa.
Ndio.
Mjomba wako amekufa.
Acha kunitania Mdoe. Hilo haliwezekani.
Ni kweli. Mjomba wako ameuliwa na kibuyu. Tena nimeshuhudia kwa macho yangu.
Hapana Mdoe. Hilo haliwezekani. Katu mjomba wangu mimi hawezi kufa akaniacha.
Ubwa, mimi ninachokuambia ni kweli. Kule mashambani mimi nimeshuhudia mbele ya macho yangu mjomba wako akiuliwa na kibuyu.
Wapi amefia?
Ni kule mashambani chini kule.
Ni wapi amefia? Hebu toroka nionyeshe Mdoe.
Nikiona mwanga wa jua, hofu moyoni inatanda, sauti ya kutisha inasikika, ukizubaa maisha utapoteza, inapaswa kujilinda, kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana, kupambana na nguvu za giza, maumivu, maumivu machungu, kupoteza ndugu zangu, wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii?